Unaweza ukafikiria ni utani, ila ukweli ni kwamba simu hii ipo na kama unahitaji basi itakubidi kutoa takriban pesa za Kitanzania milioni 36.5 na pesa ya Kenya milioni 1.6. Mimi ni Kadogo Ngetsa na hii ni Tekno Taarifa, ungana nami ni kujuze zaidi. Solarin ni simu kwa wanaopenda ulinzi na usalama wa data zao. Pia kumbuka bei hii ni kabla ya kodi. Inaonekana baada ya kodi basi bei yake itakuwa juu ya hata milioni 40 pesa za Kitanzania, zaidi ya dola 20,000 za Kimarekani. Simu hii ya inchi 5.5 inayotumia Android inatengenezwa na kampuni mpya tu inayofahamika kwa jina la Sirin Labs. Kampuni hii makao makuu yake ni nchini Israel. Simu inauzwa kama ni chaguo kwa watu wanaotaka usalama wa kiwango cha juu wa data za simu zao. Ingawa ni ukweli usiopingika ya kwamba Android yenyewe pia inakuja na mifumo ya kiusalama. Kampuni ya Kiisraeli ya Sirin Lab inayotengeneza simu hiyo inasema simu hiyo inakuja na kasi ya internet ya hadi mara 10 ukilinganisha na simu nyingine za 4G zilizopo kwa sasa. Ina mifumo mingi zaidi ya 4G kuliko simu nyingine iliyopo sokoni. Hii ikimaanisha utaweza kutumia simu hiyo kwenye mitandao tofauti tofauti zaidi ya 4G. Teknolojia yake ya Wi-Fi inakubali intaneti ya kasi ya hadi mara 10 ikilinganishwa na kasi ya intaneti zinazopatikana kwa sasa. Spika zinazokuja katika simu hiyo ni za ubora wa hali ya juu. Ina spika tatu, kioo chake ni cha inchi 5.5. Kamera megapixel 23.8 ikiwa na teknolojia ya autofocus pamoja na uwepo wa flash kwa kamera ya selfie yenye megapixel 8. Ikiwa na processor Snapdragon 810, ikiwa na uzito wa gramu 250 na betri 4000 A. Kiwango cha RAM cha GB 4 na diski ya uhifadhi ya GB 128. Kama una chochote, comment hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.